Kikongwe.
Kikongwe.
Nimecheka kame baby.
Si baba yake.
Anaongea na baba yake, anaongea na Muktaza.
Baba yake kutoka Lusaka huyo.
Ila unafiki kweli upo duniani.
Kweli
Kwanza, unafiki wa kwanza ni kuaminishwa kwamba kuna mchezaji wa nje ya nchi ana mahaba na Simba na Yanga kuliko timu zao za alikotoka. Hayo ni ya kwanza katika unafiki duniani. Simba na Yanga ni uzaliwa wa hapa, uzaliwa wa hapa. Yaani wewe ukishakuwa MTV ndio tunaweza kwa kuhesabia kwamba kweli ukituambia wewe Simba tukakwambia Simba wa halali, ukisema wewe Yanga tunaamini wewe kweli Yanga wa halali. Uzaliwe Kitwe Zambia, alafu halo dadi, eti mambo wa Lusaka naye ana dadi.
Zambi. Baba yake mzazi. Eh?
Yeye mwenyewe anasalimiwa shikamoo babu, alafu yeye babu ana dadi yake.
Mwenye babu naye ana dadi.
Haya, hongera ndugu yangu kwa kuwa na dadi.
Kwani wewe kipi kinakupa mashaka pale?
Mimi kinachonipa mashaka ni namna ambavyo viongozi wa madunduka wanavyowachukulia wanachama wao, na mimi ninavyoiangalia ile timu, kadri ninavyoona siku zinavyozidi kwenda, naona mashabiki wa Simba ni kama watu wa milele. Yaani ninaona kabisa hawa sio wazima, ni watu wa milembe. Mtu mwenye uzima wake hawezi akadanganywa kama mtoto anayeambiwa bwana, chukua pipi, acha kulia, mama anakuja. Yaani msibani mama ashaondoka duniani, anaambiwa mtoto chukua pipi ulambe, mama anakuja. Kumbe watu wanavyoenda kaburini ndio wanaenda kuzika. Simba tayari imeshafariki, Simba ishajifia, Simba imeshapoteza dira kwenye soka la Afrika. Kitendo cha kuanza kusajili makapi ya Yanga tena yaliyochoka ni kwamba tayari maono yao ya mpira wa Afrika yameishia hapo. Just imagine kwa klabu ilivyo, tunaenda kumsajili mtu kama Niki Kibabage. Niki Kibabage, yaani matatizo yake, effect zake sisi tunaziona na tunazijua.
Beki ya boli.
Yaani matatizo ya mpaka tunamwacha Kibabage, tunajua kwamba yule sehemu fulani anapwaya na sehemu fulani yuko kwenye ubora wake. Lakini kesho na kesho kutwa hizi dabi za Kariakoo linaweza likatokea pale kapiga pasi kidogo ukasikia kapigiwa simu na injinia, lakini leo hawawezi kuyasema. Sio, umeelewa? Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka alikuwa Singida Black Stars pale mpaka jana anakula lungu moja yuko uwanjani.
Ndio.
Kwa kiwango kipi kilichowashawishi ambacho kakionyesha Singida wao kumrudisha pale? Kwa lipi yani alilolifanya Singida Black Stars mwamba wa Lusaka mpaka wamrudishe Chama Simba?
Pengine jezi ya Simba ni nzito, pengine wanaamini akiwa pale makubwa yatafanyika.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, huo ni uongo. Labda kama wamemrudisha Chama kwa mahaba yao ya miaka 8 iliyopita, kwa sababu ukipiga mahesabu ya haraka haraka, hii miaka 4 ya Yanga ya mafanikio iondoe, rudia ile miaka 4 ya Simba, kwa hiyo jumlisha ya Simba 4 na ya Yanga 4, 8.
Eh?
Chama kaja hapa Tanzania lini? Ujumlishe ugawe upate miaka yake vizuri, ili amuite baba yake dadi vizuri kwenye YouTube.
Ago.
Yaani tujumlishe tu wenyewe kwa wenyewe hapa tupigane mahesabu. Kama wewe umemuona Chama miaka 8 iliyopita ndo kakukaa moyoni, ndo arudi aje aisaidie Simba ya sasa hivi. Sisi tuko ni mashahidi tu. Uzuri wake Yanga tuna roho mbaya na tunatoa tahadhari kwa viongozi wetu tena kwa mara nyingine. Utani wa jadi upo, lakini hakuna kuoneana huruma. Tukikutana nao ni kupeleka moto, kufunga kadiri magoli yanavyohitajika kuingia.
Kwa Simba hii kaka.
Yaani huruma na ujamaa hakuna.
Winga moja. Ehe.
Hiyo hapa. Kwanza kile kitimu chao chote, yaani unaona wenyewe hata wakicheza wa kidogo wanamuonea afueni uwanjani ni huyo mtoto huyo Morris Abraham, lakini hawa watu wazima wote kamkumbe kamkumbe, yani butua butua hivi. Nani anakustua? Kibisawala wenyewe mjamuona pale juzi na Mtibwa Sugar.
Kashuka winga mpya.
Yupi huyo bwe?
Wewe kipande cha mtu.
Niko nimekaa pale, hakuna Msenegali anayekubali taifa lake linachukua kombe AFCON, yeye yuko Meja Isamuhyo anaangalia sare na Mtibwa. Yaani Msenegali kabisa, taifa lake linachukua kombe, ameacha kwenda kusherehekea huko, yuko na Mtibwa Sugar pale anashangaa shangaa tu.
Mimi niko hapa na tunashuhudia, na sisi tutakuwa mashahidi wa kwanza kuwauliza, mlishangilia juzi viongozi wenu maana leo wamezibwa mdomo na macho kwa kuletewa Chama, lakini havina siku. Leo tarehe 21, tarehe 24 Simba kwa uwanjani, maana tuna siku tatu tu za kuona tena kilio kingine cha Simba wakilalamika kwamba kwa nini viongozi wamemrudisha Chama, hawezi kukimbia, hawezi kukaba, pasi zake hazifiki. Yaani tutaona malalamiko mengi.
Na watu wanasema eti Yanga Afrika ndio mmeumia zaidi usajili wa Chama.
Sasa tuwezi kuumia hivi Yanga ushushe Allan Okello, manake mtoto kaja kutusaulisha Stefan Aziz Ki Magician.
Yaani imewauma kuliko ya Kibabage.
Tulikuwa wana Yanga wote tunawaza hapa, Aziz Ki nani atakuja acheze kama Azizi? Amekuja Slate ule Celestine Ecua, watu wote tukawa tunasubiri Ecua anaweza akawa kama Azizi. Kaja Dumbia, tukawa tunasubiri tuone AI acheze kama Azizi, bado.
AI.
Lakini mechi day one tu, Allan Okello master, fundi wa mpira, kila mwana Yanga anasema yes, zile pasi penetration, ile miguso ya pasi nyepesi nyepesi, yote iko miguuni kwa Allan Okello. Ana miaka mingapi? 16.
Eti
Hasa kwenye miaka
ndio na mashujaa.
mtamwona na National Ahli, kwani si tunapata tabu? Si kwa timu yetu sasa hivi. Muangalie ule Msukuma Damaro pale katikati, anatukumbusha sisi Asumani Idi Chuji, anatukumbusha Mbuyu tuite sisi Mohamed Damaro katikati ya dimba.
Ndio. Chuji.
Yaani kila ukiangalia Yanga sasa hivi unaliona kombe la Champions League lile linakuja, kila kwenye lile kundi sawa, tuna alama 4 kwenye hizi mechi zetu mbili na Al Ahly, 7 lazima tuvukishe.
Champions League. Kwa nani sasa?
Kaa nazo basi, tuna mechi nje ndani na Mwarabu Al Ahly, kwake atajuta na kwetu tutamaliza,
Kwake atajuta?
na kwetu tutamaliza.
Ahali.
National Al Ahly kaa nayo risiti yangu, sijawahi kutema maneno bure. Kwa busta la Yanga liliondoka hapa, busta la Pididi, tutawaonyesha burudani ya soka kutoka kwenye miguu ya wachezaji wa Yanga.
Vipi kwa upande wa mtani wako Gusta aliondoka nalo hapa?
Mtume Rasuli Muhammad,
Ana matumaini ya kufuzu kwenye hii stage?
kitu pekee ambacho tunapaswa kuombea dua wenzetu waende salama au salama, lakini kwenye matokeo nje ndani wanapoteana.
Basi.
Hawa na timu, wewe una timu, yani timu imshinde Mtibwa iende kamkomale Express ni Tunis.
Wanatunza energy lako.
Unasema kwa energy ipi?